Mwenyekiti, mchango wangu utaanzia pale kwenye taarifa aliyepewa mbunge mdogo wangu, mbunge wa Igalula, kwamba tusizungumze mambo kiujumla jumla. Mosi, tutazungumza kiujumla jumla kwa sababu taasisi zimetajwa kiujumla jumla, alafu sasa tutawasaidia kuwataja waliohusika. Naanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ukaguzi maalum uliofanywa kwenye mfuko wa tuzo na tozo na kufa na kuzikana katika jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kifungu cha 66 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi sura namba 333 kimeainisha kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi ndiyo mwenye mamlaka ya matumizi ya fedha kwenye mfuko huo. Na mwaka 2018 mpaka 2020-2021 Inspekta wa Jenerali wa Polisi alikuwa Sirro. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mfuko huu umetajwa ufisadi wa bilioni 1. Anayeidhinisha fedha hizi alikuwa Simon Sirro. Mleteni kokote aliko aje apambane na hali yake. Hamwezi mkafumbia macho hivi vitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mfuko huu umeanzishwa kwa dhamira moja ya kusaidia askari wadogo wa jeshi la polisi wakifiwa na wenza wao, zisaidie zile familia. Wanaopambana na jeshi, wanaopambana kwa damu na jasho katika kulinda nchi, kupambana na majambazi, wakipata madhara, hizi fedha ndio ziende zikawasaidie. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko huu wanaochangia ni askari wenyewe kwa kufanya kazi ya ziada kulinda kwenye migodi, kufanya kazi ya ziada kulinda kwenye mabenki, kufanya kazi ya ziada kulinda kwenye taasisi mbalimbali. Halafu wanatokea viongozi wao wana take advantage kwa ile nidhamu ya kijeshi kwamba hawawezi kuhoji, wanawadhulumu askari wa kawaida. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tuulize leo Sirro yuko wapi? Si balozi? Arudishwe, aje abebe mzigo wake. Hakuna bunge ya kulinda watu wa namna hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wengine wametajwa waziwazi. Leo ni naibu katibu wa maliasili na utalii, katajwa waziwazi tena baada ya ripoti ya CAG kupata anapata promotion. Why? Why? Mheshimiwa Mwenyekiti, leo askari hawa mbali na pesa zao kutafunwa kwenye mfuko wa tozo, wanaochangia kwa jasho lao kwenda kulinda kwenye migodi, pesa zao hazijulikani zilipo. Mheshimiwa, alafu unaambiwa alikuwa tu anachukua, anaidhinisha, anatoa BOT, anapeleka huku, anatoa huku, anapeleka huku. Kwenye kombania 63, 62 akapeleka kwenye kombania 5 tu. Lakini huduma za ulinzi wa nchi wa askari wanatoa mikoa yote. Watu wanasema alipeleka kwa washikaji zake, mimi sijui. Askari wana uchungu, na ndio hawa hawa kistaafu wanapata kikokotoo cha milioni 17. It is not fair. Sio sawa. Mimi ni mbunge naenda wa temu ya 3. Tumekuwa tukijadili sana vitu hivi, vinakera. Haya, tuliwanong'onezaga nyie kuhusiana na ufisadi wa MSD, hamkuchukua hatua mapema, CAG akasema. Wengine tuna uwezo wa kupata taarifa mapema. Haya, mmempeleka wapi? Nasikia amerudishwa jeshini. Is it fair? Nataka tunyamaze? Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa ukienda katika mfuko wa kufa na kuzikana, mlezi ni IGP. Wa kipindi hicho alikuwa nani? Simon Sirro. Ubadhirifu kwenye mfuko wa kufa na kuzikana bilioni 4.6.
Waheshimiwa wabunge, na pesa katika mfuko huu ni michango 5,000 ya kila mwezi ya watumishi wa jeshi la polisi walivyodai kiitwe mkutano mkuu wa hoji matumizi, hakuna kilichofanyika miaka mitatu mitano. Alafu leo nasikia wakati CAG anafanya uchunguzi, walivyoenda kumhoji IGP mstaafu, anasema oh, huyu aliyehusika eti ametoweka. Kweli mtumishi wa jeshi la polisi katoweka na nyaraka. Nataka tuyavumilie haya. Aliyekuwa kiongozi wa ulinzi wa jeshi anatoa amri, yeye anahusika na haya vitu, alafu mnampa ubalozi, arudishwe apambane na hali yake. Sisi mwenye sifa tutampa, na anachukua fursa hii, maana huu uchunguzi au kwa kuipenda nchi yake akaagiza haya yafanyike. Inawezekana akapata akaondolewa, lakini watu kama hawa ndio tunu ya kulinda wanaonusa harufu za wezi. Kwa hiyo atakayefanya vizuri tutamsifia, atakayefanya vibaya kokote aliko aletwe apambane na hali yake. Mheshimiwa, tunasema haya kwa uchungu. Haya, nije kwenye halmashauri. Nije kwenye halmashauri.